I love you Zedi Muksi Swahili, burudani iendelee. E bwana yangu majina ni Nyambese Mwita Wambura, jina la ukoo, jina la dini Anuari Mwita Wambura, ali maarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwetere ya pwete, wacha ituwe. Asante sana. Leo niko ndani ya Zedi Mux Swahili, burudani iendelee. Mimi kwanza kama Kigelegele, kilichofanya kwamba mimi nishabikie Yanga, kwanza kabisa wazazi wangu mimi, baba yangu Mwita ni shabiki wa Simba, mama yangu ndio yeye alikuwaga yupo yupo tu hivyo hivyo Simba, kesho mara hivyo yani, ila kwa sasa hivi yeye ameshakuwa ni Yanga. Chanzo cha mimi kuishangilia Yanga ilikuwaga ni mwaka, sikumbuki ulikuwa ni mwaka gani ule, kulikuwaga na mahindi ya njano, kuacha yale ya awamu ya nne ya Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mstaafu, rais mstaafu. Ilikuwa ni sijui mwaka gani ule, nahisi yale mahindi yalikuwa ya kipindi cha Ali Hassan Mwinyi. Basi sasa kipindi hicho tukiwa Meatu huko Sakasaka, mkoa wa Simiyu, mama akawa sasa anapika ule ugali wa mahindi yale ya njano. Sasa siku moja ikawatokea ule yale mahindi yameisha, wakawa wamepika ugali wa mahindi haya meupe. Mimi nikaanza kulia sasa, nawaambia mama, mimi nataka ule ugali wa njano, ule ugali wa rangi ule ugali wa njano ule. Napiga kelele, nalia na mixa kugalagala, napiga piga vimiguu chini hivi. Ananiambia hebu toke hapa, vikofi viwili vitatu, si unajua tena kijijini kama kawaida. Basi sasa baadaye kimetengwa chakula pale tunakula. Sasa mimi roho inauma baba. He? Baba anauliza, "We, kwa nini huli? Nini? Alafu umejikunja kunja nini?" Hapo nimeshapata kofi hapo. Si unajua tena wakuli. Basi baada ya hapo mama ndo akamjibu akamwambia, "He, mwanao sana anataka yale eti mahindi yale ya Yanga ndo anayoyataka yeye." Sasa hapo ndo nikajua kumbe huyu ina maana haya mahindi ni Yanga ndo aliyaleta. Huyo Yanga mimi nikawa najua ni mtu. Basi huku kule nikaa nakula tu ule ugali kushingo pande hivyo hivyo. Da, nawaza da, kumbe Yanga ana roho nzuri. Huyu Yanga ni mpaka ina maana anawagaia watu mahindi. Basi siku moja tukawa tumekaa na mama, namwambia mama, na mimi nikikua nataka niwe kama Yanga. Yaani Yanga anawagaia watu chakula na mimi nitakuwa nikikua na mimi nikipata nakuwa nawagaia watu chakula, nawagaia mahindi hivyo. Basi mama anacheka tu, mimi anaona kama sielewi ninachokizungumza ni nini. Sasa siku ya siku tena tunaendelea hivyo hivyo, nakuja kushangaa watu wanasema Yanga anacheza, Yanga anacheza. Ii. Basi mimi nikawa nikiona watu wanasikiliza redio ni mpira wazungumzia mambo ya Yanga, mimi nikasema da, mimi namuombea huyo Yanga ashinde. Yaani Yanga ana roho nzuri, anawapa watu chakula alafu roho. Alafu watu mbona wengine hawataki Yanga ishinde. Sasa mimi nikawa nasema sawa, ambao hawataki Yanga ashinde na kati Yanga anawapa chakula ni basi mimi roho ikawa inauma. Nikisikia Yanga imeshinda nafurahi, nikisikia siku Yanga imefungwa roho inauma, yani naumia. Basi hivyo hivyo mwisho wa siku nikawa nimekuwa. Hivyo kuwa mwaka 2000 nakumbuka ndo tuko tumeanza kidato cha kwanza pale mkoa wa Tabora Igunga, shule ya msingi. Basi pale ndo wanafunzi wenzangu shuleni sasa ndio pale mambo ya Simba na Yanga, Simba na Yanga. Baadaye ndo ina maana kumbe hii Yanga kumbe ni timu. Unaona, basi mimi nikawa ni Yanga Yanga, yani hicho ndio chanzo mimi cha kuishangilia Yanga. Kwa hiyo nikawa mimi ni Yanga Yanga. Ila chanzo kilitokea kwenye yale mahindi ya njano. Ikitokea fursa ya kuhamasisha timu nyingine. No. Nye. Ka. Baba. Du. Yaani nitoke kwenye Yanga afu niende timu nyingine. Sasa swali jepesi. Swali jepesi sana, ila jibu lake sasa hili. Ila mimi napenda ndipo labda niwe kwenye hamasa ya klabu yangu.
Lakini sijui labda ila isiwe Simba, isiwe Simba. Yani maana mimi Simba yani kwanza Simba mimi haijawahi kunishawishi hata kitu chochote, sio kwa mpira, sio kwa jezi, sio kwa nini, si kwa lolote, maendeleo hakuna. Yani sijawahi kuita, yani hata kidogo. Labda itokee labda ni timu labda yani ila kwa Yanga mimi ndio inayonipendeza zaidi. Ila mimi kusema kwamba mimi niiache Yanga Africans, mabingwa wa kihistoria, the return of champion, rangi nzuri, rangi zipo mpaka peponi unaambiwa. Maana hata peponi huwezi ukakuta eti rangi nyekundu weke moto juu ya moto, hakuna. Sisi au sisi Yanga kiukweli, mimi Yanga mimi naonaga ndio kila kitu katika maisha yangu. Ikitokea kwamba hizo fursa labda za kuhamasisha vilabu vingine, ila Simba yani nye kaeni tu kushoto, mpite tu kushoto, kwa sababu yani unaambiwa bora ufe kwa njaa ukiwa Yanga unaweza ukaenda hata peponi kuliko kukimbilia kwenda sijui yetu kwenda kuinani Simba afu uende motoni. Unaona? Maana ukisapoti Yanga hata kama ukilala njaa kwanza unapata sawabu, unapata sawabu, unatakasika hivyo. Kwa hiyo mimi hilo swali lako ndugu yangu, timu za Zanzibar, kwa sababu kiukweli hata mimi mwenyewe huwa nakaa na tafakari. Ilikuwa ni mashindano gani yale tulichezea Kenya yale? Timu ya Zanzibar kwa kweli ilionyesha yani ubora wa hali ya juu. Hasa nikaja kwenye vilabu, kwa nini ligi ya Zanzibar haivumi kama ligi yetu huku ya bara, na kati sisi wote ni Watanzania? Yani mpaka mimi nikaa nasema yani ingewezekana wakati mwingine hata labda hata kwa sababu yani ingekuwa hata labda kuna uwezekano labda hata labda Yanga labda mchezo wake wa nyumbani mmoja napeleka Zanzibar, labda inaweza ikachangia pia kuwaamsha pia wale wa wenzetu wa Tanzania, tuseme Zanzibar, visiwani Zanzibar, kwa sababu ligi ya Zanzibar kwa kweli niseme yani iko chini. Mimi cha kuwashauri waangalie tu namna ya labda usajili wa wachezaji. Kwa mfano unaweza ukaja ukachukua hata wachezaji huku bara ukawapeleka kule, ukachukua wachezaji wa Zanzibar ukawaleta huku hivyo. Alafu kutokana na ile kuchanganyikana changanyikana kama hivi vitu tunavyocheza na akina Saidi Juma Makapu wako huku, kina Makame wako huku, kina Faisal Toto Abdalla wako huku, basi na huku wawepo wachezaji ambao unakuta wana quality, waende kule, waende wakajaribu, ile itachangia kuliinua soka pia la Zanzibar. Mimi na imani Zanzibar ina wachezaji wazuri sana sana na ni wengi, ila isipokuwa ni kama naona watu wanakuwa kama vile kwenye michezo kama hawajanani sana ile kuwekeza kivile. Unaona, kuna ligi tu ya Zanzibar iongeze labda ushawishi, tu vitu gani ambavyo vinaweza vikaivutia klabu, kuivutia ligi ya Zanzibar ili kusudi na yenyewe ikue. Kwa mfano labda kuongeza thamani ya kombe, panakuwa na zawadi tofauti tofauti, mchezaji bora, hivyo viongezewe thamani labda hivyo, na imani labda na yenyewe itanyanyuka. Kiukweli mimi sijisikii vizuri, kila siku inakuwa yani inasikika tu bara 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 bara. Kwa nini Zanzibar na kati yote ni Tanzania? Unaona, mimi natamani hata siku moja Zanzibar pale pawe na klabu ambayo yani inatisha, yani iwe ni moto kiasi kwamba hata na penyewe panakuwa na mashabiki kama hawa nani. Kwa nini mashabiki wa bara huku wengi ndio wanafahamika na sio Zanzibar? Kuna vitu vya kuongeza, yani vya kuongeza katika ligi ya Zanzibar. Mwaka huu 21-22 Yanga Afrika sikukosa ubingwa, eti kwamba mimi nitafanya nini? Kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani, yani hakiwezekani. Yani hata kama jamani, hata kama ni Mungu huyo jamani, kweli ndio hao wa upande mmoja tu kila siku Simba na Simba, mambo yao yale yale ya tumoshi moshi. Walikuwa wanachukua hiyo miaka minne, misimu minne, mambo ya ujanja ujanja mwingi, eh? Lakini kusema kwamba kwa msimu huu hivi kweli mimi nina pointi 10, 1 2 3 4 5 6 7, mpaka nachoka kuhesabu hizo 10, yani nachoka hata kuhesabu, alafu eti nije niukose ubingwa. Ni jambo ambalo haliwezekani, na hata kama kwamba labda yani basi tufanye labda kwa mfano, yani kwa mfano ndio ingekuwa kwamba ndio ingetokea labda eti tumeukosa. Kwanza mimi niwaambie, mimi sijaipenda Yanga kwa sababu ya matokeo, sijaipenda Yanga kwa sababu ya mchezaji, sijaipenda Yanga kutokana labda na maendeleo yake. Mimi nimeipenda Yanga kama Yanga, mazuri yake na mabaya yake yote ni ya kwangu mimi. Iwe tumepata tumekosa, we win together, we lose together, we are Young Africa. Mimi ni Yanga, tabaki kuwa Yanga hata kama Yanga itokee sijui siku imefungwa hata 100, hata ipigwe 20, mimi ni Yanga tu. Mfano mfupi tu niwaambie, hivi kweli kama nimeshindwa kuihama Arsenal ya Uingereza na mateso yote yale hiyo UEFA mpaka leo tunaisikiaga tu kwenye ndoto, sijui hata hii, afu uje uniambie eti mimi nihame Yanga, raha zote nazonipa. Na msimu huu niliwaambia mimi ni Kigelegele aka bonge mtarajiwa, dalili zinaonekana tayari nishaanza kujenga shavu kwa sababu ya Yanga hii. Mimi bwana, hata itokeeje, mimi sijaipenda Yanga kwa sababu ya matokeo, sijaipenda Yanga kwa sababu ya mchezaji. Unapoamua kuisapoti timu au kusapoti kitu chochote, usikisapoti kutokana labda na mafanikio yake au sijui na sababu gani. Eti oh, unakuta mtu mwingine anawekeza mapenzi kwa mchezaji. Oh, mimi bwana, mimi ni Ronaldo tu, mimi Ronaldo. Ronaldo kesho akihama Madrid na wewe unahama, sijui kesho akienda sijui Queen Rangers sijui na wewe huko huko, aende West Ham huko huko. Sasa wewe unakuwa ni shabiki wa timu gani? Unaona, mimi nimeamua kuishabikia Yanga, nina support kila kitu ambacho kinakuwa kipo kwenye himaya ya Yanga, iwe ni kwa mkataba au kwa mkataba au kwa maliziano tu ya muda hivyo, ila mimi nitabaki kuwa Yanga hata kama nifungwe 100, ipigwe 20, pwetelea pwete, daima mbele nyuma mwiko, hata nifungwe 100. Ila swala la kusema msimu huu mimi kukosa ubingwa tunaanzaje kwanza? Timu nyingi za Afrika kujihusisha na masuala ya ushirikina. Mimi kwanza kama Yanga bwana, mimi siamini mambo hayo, ila nilikuja kuyaona labda kwa Simba. Sidhani kama vile sijai kuona timu nyingine zaidi ya Simba, na Simba yenyewe nimeiona kipindi kile wanaingia na mara mapaka, mara juzi, mara ya mwisho hii walivyoenda hatua ya, ilikuwa ni hatua ya robo finali, wametoka hapo wameenda kucheza kule South Africa na Orlando. Mara wanaingia uwanjani wenyewe wameweka kinani mduara pale, mara tunashtukia moshi moto na waka. Sasa hata kama wao ukiwauliza eti tulikuwa tunafanya maombi kweli jamani, hizo imani mbona si kama ndio hivyo basi wangeleta kombe la klabu bingwa hapa. Lakini yale mimi niseme hayo mambo mimi ndio nilianza kuyaona siku ile pale, na nikauliza vipi tena hawa, mbona wenzetu wana mara moshi nini?
Kwa wao wanatudhihirishia wazi. Alafu kwanza sio waoga hata kwenye nchi za watu. Mwisho wa siku tunazalilika, taifa linazalilika. Mimi niseme tu ya kwamba mpira kama ingekuwa ni mambo ya haya mambo ya basi Nigeria wangeshachukua kombe la dunia, lakini wapi? Lakini na wao kwenye mambo ya wanasifika sana. Mimi niwaambie vilabu vyote pasipo kujali labda Simba au Yanga au sijui Azamu au sijui Biashara au sijui Coastal Union, niwaambie ya kwamba uchawi wa mpira ni kusajili wachezaji wenye quality tu wanaoendana na brandi ya klabu husika. Kwa mfano kama ni Yanga inatakiwa kuchukua wachezaji wenye quality hali ya juu kama kina Fiston Mayele, kina Dickson Job, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata Magoya Manchester United, Bakari Nondo Mwamnyeto hivyo. Yaani wachezaji wenye quality, Khalid Aucho, yani Kibanga la Litombo, bwana Diarra, vitu kama hivyo. Ukiwa na wachezaji wenye quality, hayo mambo ya fufu wala hayana nafasi. Huko ni kudanganyana tu, labda huwa sometimes labda ni wanafanya tu labda kuwaharibu wapinzani wao kisaikolojia, kwamba waweze labda watu waingie hofu nini, lakini hakuna lolote. Uchawi usiuamini kwenye mchezo. Mimi na sio muumini wa kuamini vitu kama hivyo. Kama kuna timu zinashiriki mambo hayo, wanakosea. Uchawi wa mpira ni kuwa na wachezaji tu wenye viwango na si vinginevyo, sio mambo ya tumoshimoshi hivyo. Nikienda kwenye swala la waamuzi, ingawa mimi sina taaluma hiyo, ila nikiwa kama shabiki mkubwa, labda naweza nikasema kwamba niwaambie waamuzi nitakiwa wasimamie taaluma zao, yaani wasimamie taaluma zao, ile si sawa. Na tukija hata kwenye mchezo wa juzi kati hapa kwenye mechi ya Azam na Simba katika uwanja wa Chamazi kule, Kibu Dennis yani kashika kabisa ule mpira kwenye 18 pap, ambapo ile ilistahili kuwa penati. Kwa mimi sasa, maono yangu mimi kama shabiki, sasa sijui wenye taaluma yao, sasa sijui hata wao sijajua Elisasi sijui alilionaje lile swala, kalifunika funika, mwisho wa siku Azam kanyimwa penati, mambo yanasawazishwa kwa wanatoka moja moja moja. Mimi niwaambie tu kama waamuzi wa Kitanzania au marefali wetu wawe basi na wivu wa maendeleo. Sasa hivi kweli kombe la dunia mwaka wangapi huu? Na sisi tangia tuingie kwenye ramani ya soka tuna miaka mingapi? Na nyinyi waamuzi, je, nyinyi hamna hata kawivu kale kwamba labda na mimi kesho nivae beji ya sijui wanaita ya nini ile, sijui FIFA sijui nini, kwenda kufanya maamuzi na wewe kwenye mashindano makubwa, kombe la dunia, kafu sijui wapi huko hivyo. Lakini sasa wewe je, huna yani wewe ina maana wewe utaishia hapa ndani mpaka lini? Mimi nafikiri niseme tulipo sio tulipokuwa na tulipokuwa sio tulipo, isipokuwa bado hatujafika zaidi pale ambapo tunataka kuwa. Hii ni kwa sababu mimi kama mimi kigelegele ambacho huwa nimekiona ni kwamba shirikisho la soka nchini TFF ndilo linalotakiwa lisimamie swala zima la timu ya taifa. Tunapozungumzia timu ya taifa, sio wachezaji tu, ni pamoja na hawa mashabiki wanaokuwa wanaanikiza shangwe uwanjani, kuwapa nguvu wachezaji ili kupata matokeo yanayoweza kutupa faida ya kusonga mbele zaidi. Na niseme hata ukiangalia maandalizi ya michezo ya timu ya taifa, kiukweli mimi yani niwe tu muwazi kwa kweli, sijawahi yani ile kuwa comfortable kabisa, yani ile kufurahi kabisa kwamba maandalizi haya ya msimu huu yamekuwa ni hai sana. Yani sana sana huwa nimekuwa nikiwa najiuliza kwa nini Na unakuta siku timu ya taifa inacheza, unapita mtaani labda umevaa jezi yako ya timu ya Taifa Stars, unakwenda uwanjani labda kuisupport club, nani ana kuisupport timu ya taifa. Hasa wakati unaenda unashangaa watu wanakuuliza, kwani leo Taifa Stars inacheza? Na kati hapo hapo ukikuta Simba au Yanga inacheza huo mchezo siku hiyo, yani hakuna ambaye yani utasikia tu leo kazi mnayo leo leo. Yani watu wanajua tayari kinachoendelea. Hii ni kutokana na maandalizi, yani hatujajitoa ile kivile vile, yani kujitoa kwa moyo mmoja kufanya maandalizi ya kuhakikisha timu ya taifa inafanya vizuri, kusonga mbele zaidi zaidi ya hapa tulipofikia. Kwa mfano, mimi kwenye klabu yangu ya Yanga ni kweli inafahamika nini ninavyokuwa ninaanikiza timu yangu ili kupata ushindi, na kwenye timu ya taifa hivyo hivyo ninapokwenda pale na sasa ule timu ya taifa labda unakuta imeenda wapi, inaenda nje. Haya, unakuta unashangaa wale mashabiki ambao ndio wanakwenda kuisupport, sasa pale fulani hivi hivi kweli ile nafasi mimi kama ndio ningekwepo labda pale nimepiga kigelegele timu ya taifa nini, wachezaji wanajua kabisa mashabiki wetu wale hawa. Maana kwenye timu ya taifa mashabiki wa Yanga, wa Simba, wa Namungo, wa Azamu, wa nani, wote mnachanganyika, mnakuwa kitu kimoja, mnaisupport timu kwa kusapotiwa na shirikisho la michezo Tanzania TFF. Hao ndio nitakao wasimamia mashabiki wao, wakusanye pamoja. Bwana wewe fulani, tunakuonaga kwenye timu yako ya Simba, tunaomba hii nguvu, njoo hapa bwana. Mimi kweli mimi kinachonishinda labda kwenda huko ni labda ni nauli. Mimi nina imani bodi ya shirikisho la soka nchini haiwezi kushindwa kugharamia mashabiki hata 100 kwa ajili ya kwenda kuisapoti timu ya taifa, wale wanaofahamika kwamba na kweli pale ukiitwa, yani unaenda kweli kazi kazi kweli, sio mtu unakwenda kule kidogo tu, sasa wewe ni mwendo wa selfie tu, fiu selfie chwa selfie chwa, he, hujaenda kupiga selfie, mambo ya selfie baadaye. Hakikisha kwanza unajitoa kweli, moyo mmoja, pambana kuisapoti timu ya taifa na wachezaji. Tunapokuja kuchagua wachezaji, mimi kuna kitu bado naona kabisa kinaenda kwa fulani awepo fulani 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 fulani, yaani tunaenda kwa kukalili, na kati unakuta kuna wachezaji wazuri kabisa wenye viwango vya hali ya juu. Unakuta sasa huu uteuzi wa wachezaji wa timu ya taifa, yaani wakati mwingine kuna vilabu vidogo lakini vina wachezaji wazuri sana, unaona. Au unaona kwa mfano labda kina George Mpole, yule Luhende, sijui mpaka sijui kwa nini huwa unaona David Luhende wa Kagera Sugar kule na wengine kibao. Wao watu wanachomolewa chomolewa kule, mmoja wawili ngapi? Na hizi Simba na Yanga sio lazima basi timu moja chukua watu 20, sijui 5, sijui 10. Unaangalia tu ili mradi ubalance wachezaji ambao wana, yani pale ni timu ya taifa. Ndio maana hizi Simba na Yanga sometimes zinakuwa kama vile zinakwamisha. Haya, tunaenda kwenye timu ya taifa inacheza. Shabiki, haya mashabiki tuko pale. Kafunga Msuva, Msuva Yanga, Yanga, Yanga ya nini? Yanga ya nini pale wakati Yanga pale inacheza timu ya taifa? Akafunga Samatta, Simba, Simba, hoyo Simba. Simba nini? Pale hakuna Simba. Pale ni timu ya taifa inayocheza. Awe afunge George Mpole, afunge Samatta, afunge Msuva, sijui nani. Pale ni timu ya taifa inacheza. Mimi kwa mfano kuna kipindi Mohamed Shabalala Zimbwe Junior aliachwa kuitwa kwenye timu ya taifa. Mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga kindaki ndaki kweli, lakini mimi nilikuwa namba moja kulalamika kukosekana kuitwa Shabalala kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kwanza nikaona hii why, kwa nini hii? Kitu gani ambacho sikipendi kwenye timu ya Yanga? Kitu ambacho mimi sikipendi labda kwa timu ya Yanga ni kwamba ni pale mashabiki kuwa yani kuwa na ile kuwa wanakuwa na mihemuko ile ya kuanza kukosoa kosoa kocha labda ndio yani mtu anachukua anapola tuseme, yani anapola taaluma ya mwenzake anaifanya kuwa ya kwake, alafu anaanza kukosoa kosoa. Na wakati wadhamini labda kwa mfano GSM wakati wanatafuta usajili wa kocha, wewe kama ulikuwa ni kocha wewe, kwa nini ukupeleka CV zako wewe pale Yanga kwa ajili ili upewe ukocha, upewe hiyo kazi ya ukufunzi wa wachezaji wetu? Leo hii unakuta sasa mtu haelewi kwamba mpira una matokeo matatu. Kuta mtu anaanza tu kulalamika, kocha, hiyo tunakuwa tunamyumbisha hata kocha. Unajua hata mioyo hii tumeumbiwa tofauti. Mwingine kaumbiwa moyo wa uvumilivu, mwingine moyo wake ndio hivyo, ukisikia tu jambo na yeye anakuja juu. Hii ilifikia mpaka baadhi ya makocha kutuita majina ya ajabu hapa, sababu ya mashabiki ambao unakuta wanapola taaluma za wenzao kujifanya na wao ndio makocha. Hiyo mimi siipendi na huwa sitaki itokee. Kitu kingine kinachonikera ni wale wazee, wale watu mashabiki wanao yani mioyo ya plastiki wale, kukatakata tamaa. Unakata tamaa nini? Usikate tamaa. Unapopata, unajua hata mfalume, unapopata ufalume lazima kuna mazingira unayapitia, mazingira magumu ni mepesi hivyo, mabonde, milima na mabonde, unashuka unashuka, mwisho wa siku ndio unasimama kuwa mfalme. Kitu kingine wanasema wahenga walisema hata dhahabu ukiiona imeng'aa vile, dhahabu imeng'aa imepita kwenye, yani kwenye shurba, mara kwenye kwanza kwenye matope, miamba, matope, mchanga, mpaka moto ndio inakuja inang'aa. Kwa na wewe ili uwe bingwa usije ukawaza kwamba labda ipo siku kwamba wewe tu hakuna kufungwa, sijui hakuna kusuluhu. Mpira una matokeo matatu. Sasa unakuta hawa watu ambao hawana, yani hawana hao wenye moyo wa plastiki, lawama lawama, unaanza kumlaumu mchezaji, pepe, unamtoa kwenye mchezo. Sometimes haya mambo mabaya unakuta tunajitakia wenyewe. Kwa hiyo ninachowaomba watu tuache huu kwanza, pepe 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 hivyo. Hicho mimi ndio kitu ambacho sikipendi ndani ya Yanga. Kwa Yanga hii nani? Kila nikiangalia wenye tabia mbaya wote walishaondoka, ambao nilikuwa siwapendi. Lakini hawa wa sasa hivi wengi wana discipline. Na ndio maana ukiangalia Yanga yetu, yani muda wote wachezaji wana furaha, viongozi wanaishi kwa ushirikiano, mambo safi kabisa. Mwenyekiti Mshindo Msola, makamu mwenyekiti Mwakalebela, mpaka ukija kwa wasemaji, msemaji afisa habari wetu Hassan Bumbuli, ukija kwa msemaji wa klabu yetu Haji Manara, kama hivyo unavyoona, yani mambo yani bulbul, mambo safi, mambo swadata kabisa. Yani kiukweli kwa Yanga hii mimi nitakuwa mnafiki na ninaogopa dhambi. So, yani mimi nisingizie kwamba kuna mtu ananikera, hakuna, hakuna. Na maana hata hiyo pepo mimi sitaki. Au sisi Yanga yetu iko vizuri kwa Yanga hii tulionao sasa hivi. Wale waliokuwaga maduka yalishagaondolewa, wale ndio walikuwaga wanatuharibia Yanga yetu. Kwa hiyo mimi niseme Yanga hii sioni hakuna kiongozi wala mtu ambaye ananikera ndani ya Yanga. Labda sioni, labda itokee tu wale ambao unakuta labda wanatupa majina ya ajabu ajabu. We kitu cha kwako unakipenda alafu unakipaka madoa madoa, wale kiukweli unakuta mimi wananikera, nisiwe mnafiki. Hilo sasa sio upande wa nani, wani huyu upande wa mashabiki, ile ya kwanza kuona we kitu chako unakipenda alafu unakipaka majina ya ajabu ajabu, hovyo. Na maana kweli huko ndio kujenga? Hapana.
Lakini mimi sioni kwenye upande wa uongozi wa wachezaji, ni mambo swafi kabisa, swadata. Kiwango huwa hakijifichi. Kwenye ukweli nitasema ukweli. Labda nikuimbie tu kawimbo kadogo. Muda mrefu Morrison hatuonani, kesi gani imekuleta kwangu jangwani? Karibu nikupe kiti, nieleze nini papa. Morrison ndipo alianza kulia, oh, na kushindwa kuongea. Hata mimi kigelegele kabaki najiuliza, kujiuliza kwa nini analia. Simba wanalia, Morrison amewaacha. Simba wanalia, Morrison amewaacha. Kwa kweli Morrison pamoja na mapungufu yake yote yale, hakuna kizuri ambacho kinakosa kasoro. Morrison ni mchezaji aliyetimia. Morrison anajua afanye nini katika wakati gani, eneo gani, na hata Simba kufika robo fainali msimu huu, Morrison naweza nikasema amechangia 75% za kufikia pale walipofika. Achana na mapungufu yake yale, mara kavua nguo sijui kaweka kichwani, sijui kafanyaje, mara kavaa madoli piu piu piu, mara sijui kafanya nini. Hayo yote wewe weka pembeni, ila kwenye kazi, kwenye kiwango, yule jamaa ana kipaji cha kuzaliwa, sio kipaji cha kujifunza. Morrison mimi wakati anatoka kwangu, kiukweli nilikuwa miongoni mwa mashabiki ambao walikwenda kuhudhuria katika ofisi za TFF. Nikawa natoka zangu Kibaha huko, kipindi naishi Kibaha, saa moja saa ngapi niko pale Karume ofisi za TFF kusikiliza hatima ya mchezaji wetu Bernard Morrison. Huyu mchezaji kikweli nilikuwa natamani na ninatamani kumuona akirejea katika klabu yangu ya Young Africans kutokana na ile akili yake ya ziada kujiongeza kwamba tunafanyaje ili tupate matokeo. Kina Maradona walishafunga magoli kwa mikono, Tambo alikadhalika, Morrison yule pale kwenye 18 mawili akusababishie penati au akufunge kabisa. Kwa hiyo yule jamaa mimi kiukweli mimi naona katimia. Hivi vitu vingine ni vya kurekebishana tu. Mchezaji mwingine nani? Mwingine hapo labda nikitafuta tafuta sana sana. Tatizo wachezaji wengi wa Simba sasa hivi, yani unakuta mwili hautaki, akili inataka. Yani umri umewatupa mkono. Na kidogo labda Shabalala, Zimbwe. Huyo. Hivyo kwa hiyo wengi wanakuwa wanafikiria Inonga, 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 Inonga yule kikiza kucheza na majukwaa tu yule. Mimi nikiwa kama mimi ndo na timu yangu, mimi siwezi kuwa na beki kama yule. Kwa sababu muda wote anaweza kana akakusababishia matatizo yule. Hapa Haji Manara, hapa Bumbuli. Nani atoke nani abaki? Nimepewa chaguo. Mimi niseme kama Manara na Bumbuli wangekuwa na taaluma moja, hilo swali nadhani ndio lingekuwa limekaa mahali pake. Tatizo hawa wote wana sifa mbili tofauti. Mwingine ni mhamasishaji, mwingine ni afisa habari. Huyu afisa habari ana taaluma ya uafisa wa habari ambayo yeye anaitolea habari zake, anasimamia katika habari za klabu ya Yanga. Na huyu mwingine ni afisa mhamasishaji, yeye ni wa kuhamasisha. Ingekuwa ni wahamasishaji wawili kati ya Bumbuli na Manara, basi ningesema Bumbuli atoke Manara abaki. Au ingekuwa ni maafisa habari wawili wenye taaluma moja, Manara na Bumbuli, basi Manara atoke Bumbuli abaki. Kwa sababu toka Bumbuli akae ashike nafasi hii ya uafisa habari wa klabu ya Young Africans, Sijawahi kumuonea dosari, sijawahi kumuona akisema nini. Yaani taarifa anazozitoa ni sahihi na anapiga kazi kwa kuzingatia taaluma. Kwa hiyo mimi niseme kwa hapo wawili kwamba nani atoke nani abaki, nitakuwa ninawaonea. Hii kazi ninayoifanya na kwa kutumia nguvu kubwa sana kwamba ninalipwa au ninafanya kwa kujitolea. Mimi niseme tu kwamba ninafanya kwa kujitolea, silipwi, sipewi hata sumuni, tofauti na watu wengi wanavyokuwa wanafikiria. Hii ni kujitolea tu kwenye klabu yangu pendwa ambayo ninaipenda mimi, Young Africans. Kuja kusikia hata siku moja labda nimeisemea Yanga vibaya au kulalamika eti oh, sijui nani anapewa mwingine mimi sipewi sijui nini. Mimi ninafanya kujitolea, ambapo mambo ya fursa zingine zinakuja tu kwamba labda inatokea hata watu wenyewe wadau. Wakati mwingine unaweza ukasafiri kwa nguvu za wadau wakakusafirisha, bwana Kigelegele Yanga inakuja labda tuseme Kigoma, vipi, mbona sioni dalili yoyote, labda mashabiki wanakuja huko hakuna. Na huu ni mfano hai kweli katika mechi yetu ya ligi kuu NBC tuliocheza Kigoma dhidi ya Ruvu Shooting. Katika mashabiki wote wale wa Yanga pale ambao mnawafahamu wale maarufu, yani miongoni mashabiki wote aliyekwenda Kigoma nimekwenda mimi peke yangu, na nimekwenda na nimerudi. Kwa hiyo mimi kutokana na hivi ninavyokuwa najitolea, inakuta kuna watu wachache ambao wanatambua umuhimu wangu ninapokuwa kwenye mechi. Kwa hiyo unakuta watu wadau, bwana njoo hivi, labda wakati mwingine tokee labda hata lift hivyo, bwana mimi naenda sehemu fulani nasikia mnacheza huko, vipi? Una nauli? Ah bwana sina nauli. Ah, njoo basi tuondoke, mimi naondoka kesho. Hivyo. Lakini kusema kwamba ninalipwa hata mia hata sumni hakuna. Mimi nikiwa kama mchezaji wa 12 pamoja na kutokuli kwa vilabu ambavyo vinakuwa na mashabiki, mimi labda niwaambie kwamba vilabu vyetu vinabidi vitutizame kwa jicho lingine tofauti, ambalo hii imepelekea hata kwenye vilabu vya wenzetu hapa, hata tusiende mbali, labda Kongo hapo TP Mazembe wakiwa na wale mashabiki zao, unakuta timu yao inaenda wapi, wao ndo wanakuwa wanazigharamia. Unaona, wanapowagharamia wale mashabiki wao ni kwa sababu wanatambua tu umuhimu wa shabiki uwanjani. Kwa hiyo mimi kama Kigelegele niseme ya kwamba labda kama ni Namungo, Mtibwa, sijui Azamu, unakuwa na mashabiki zenu, inabidi hao mashabiki waweze yani mtaue. Kuna mashabiki ambao wanakuwa ni wa klabu kama kuna timu inakuwa inalipa wachezaji milioni 200, milioni ngapi, 20 ngapi hivyo. Kwa mashabiki hata ikatokea tu labda mashabiki tu, yani kila hata mwezi tu labda apata hata 200,000, 300,000 hivyo, yani kwa mfano tu, yani kwa shabiki, yani yeye kwake yani inakuwa ni kubwa. Timu imeenda labda nje ya nchi, klabu imesimamia bana mashabiki wetu wale hivi na hivi. Kwanza ile inachangia hata kukuza thamani ya klabu, inakuwa inaongezeka, brand inakuwa inazidi kuwa juu kuliko ile kwamba yani labda Yanga ikienda labda si Ushelisheli, basi watu wa Ushelisheli ndio watokee siku hiyo kwenye hiyo game wachache, mpaka mtu anajiuliza ina maana wale mashabiki wao mbona hawajaja? Lakini tunawaona mashabiki wa labda Gor Mahia ya Kenya au TP Mazembe hao, unakuta wakati mwingine timu yao ikienda wapi na mashabiki nao wanakuwa na fungu lao, wanapelekwa wale mashabiki vindakindaki. Na najua kila jambo huwa linakwenda kwa mipango, kwa utaratibu. Ninajua kutokana na sasa hivi tumeingia katika mfumo mpya, mfumo wa uwekezaji. Mimi na imani hili jambo litakwenda kutimia na watakao kuwa mfano wa kwanza ni timu yangu ya Young Africans. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi wanachama, mashabiki wengi tunajisajili tunajisajili kuwa wanachama au mashabiki Halali wa Young Africans. Kwa hiyo zile pesa ambazo tunakuwa tunajisajili kuongeza pato la klabu yangu, basi miongoni mwa matumizi ya klabu basi ndio pesa itakapopatikana nje na kulipa mishahara ya wachezaji, basi na mashabiki wale vindakindaki waangaliwe kwamba hawa bana wakiwa wanasafiri panakuwa labda wanaenda kwenye labda kiingilio wanasimamiwa na klabu, wanakuwa watu hata 100 hawafiki. Yani hivyo, yani nachagua tu, wapo vindakindaki wapo, yani kila klabu ina watu wale vindakindaki hivyo ambao wanakuwa ni washawishi wa wenzao. Mimi tofauti na ushabiki wa Yanga, sana sana mimi huwa niseme ni mfanya biashara ndogo ndogo, ambapo nilikuwa nauza mitumba, ila sana sana baadaye nikajiweka kwenye mambo ya uuzaji wa jezi, na nina mpango wa kuja kuwa na biashara yangu kubwa ambayo itakuwa inafanya itakuwa ni uuzaji wa vifaa vya michezo, sijui mipira, jezi na nini hivyo, ambalo ni jambo tu la wakati. Kila kitu kinakwenda kwa mipangilio, na litakapotimia nadhani kila mmoja atajua.